Nimekuja kukagua ujenzi wa hospitali yetu hii ya Kivule, manispaa ya Ilala. Kama mnavyoona majengo, ujenzi unakwenda vizuri. Mvua kidogo imetusimamisha kidogo, lakini nimezungumza na watu wanaofyatua tofali kwamba waweze kuweka manpower kubwa ili hatimaye matofali yatoke ya kutosha. Nimewashauri na kuagiza kwamba if possible waweze kuweka mashine, kwa sababu sasa hivi tunavyo vituo viwili vya kufyatua tofali, lakini nimewaagiza sasa waweze kuwa na mashine mbili mbili kwenye hivyo vituo, sababu uwezo wao ni kutoa tofali, kila mtu anatoa tofali 1500 kwa siku, tunatoa tofali 3000. Sasa wakiweka mashine mbili, na uhakika tutakuwa na uwezo wa kutoa tofali 6000 kwa siku. Kwa hiyo nimewaagiza kwamba wafunge mashine mbili, kila mmoja aongeze mashine moja moja, ili hatimaye tuweze kupata tofali za kutosha. Mimi ninavyo kama Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli amewaletea neema. Ametuletea bilioni 1.5 ambazo ndio hizi tunajenga hospitali, na bado fedha nyingine zitakuja kwa ajili ya kujenga hospitali. Niseme tu kwamba wananchi watakaopata huduma hapa, kwanza tumewasogezea huduma, kwa sababu mtu kutoka Kivule hapa kwenda mpaka katikati kule Anatoglo ni mbali mno. Kuna mafoleni katikati ya Dar es Salaam, lakini ni hivyo tuweze kumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutupa fedha hizi na hatimaye wananchi waweze kupata huduma. Na nisihi tu wananchi wakishapata huduma wakiwa na afya bora, basi waendeleze ile maneno ya mheshimiwa wetu Rais kwamba hapa ni kazi tu, waweze kufanya kazi ili hatimaye kuiletea maendeleo Tanzania yetu.